Kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hii aya kama nitajaliwa kuifasiri yote mpaka mwisho, maana ina mambo, ni aya moja lakini ina mkusanyiko wa vitu vingi sana kama mtakaposikia. Kama nitajaliwa, kama alivyonipa ruhusa mwenyekiti wetu hapa, basi nitaongelea mpaka huko. Mungu anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyofaradhishiwa funga waliokuwa kabla yenu. Hapa nisimame kidogo. Saumu kutoka kwa Nabiullahi Adam ilikuwepo mpaka kuja kwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ufardhi, ile kafu ile ya pale ni kafu tashbihi. Kafu ile inafananisha kwamba fardhi ilikuwa ni moja. Ile fardhi ile nyumati zote faradhi zao zilikuwa ni moja, lakini malipo yalikuwa tofauti. Kaifia ya saumu ilikuwa ni tofauti. Mfano, Banu Israili wao walikuwa na saumu, lakini katika mwaka mmoja walikuwa wanafunga siku moja tu. Ile siku ambayo Nabiyullahi Isa, Nabiyullahi Musa aliyopata yeye kuokoka Firauni, akazamishwa yeye na watu wake. Ile siku ile walikuwa wanafunga kwa sababu ya kumshukuru Mungu kumuokoa Nabiyullahi Musa na kumgharikisha nani? Firauni. Ile siku wao walikuwa wanaifunga siku moja tu. Sasa ule ufardhi ule ulikuwepo wa kufunga, lakini ile kaifia ile ilikuwa ni tofauti. Mfano Nabiyullahi Musa kwanza alikuwa anafunga siku 30. Akakosea Nabiyullahi Musa akapiga mswaki. Katika kupiga mswaki malaika wakachukia, wakamshtaki kwa Mungu. Mungu akamwambia azidishe siku 10, zikawa siku 40. Kwa hiyo Nabiullahi Musa akafunga muda wa siku 40. Kwa hiyo sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunafunga siku 30 au siku 29. Sasa ile kaifia ile ni tofauti, thawabu zile ni tofauti, lakini ule ufardhi wenyewe ule ni huu, ni umoja. Kuna ambao walikuwa saumu yao ni kukaa kimya tu, kama vile Bi Mariam alikuwa anakaa kimya, hazungumzi na mtu, ilikuwa ni saumu na yenyewe. Inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, alikuwa anakaa kimya. Sasa lengo la saumu hii ya umati Muhammad hii ni la'allakum tattaqun. Hapa ndipo kidogo nitakuwa kidogo kwa muda kidogo. Hii la'alla hii ni harfu taraji, kwamba panatarajiwa kwa mwenye Kufunga vilivyo, akajizuia kula na kunywa kihisia na kimaanawia, akajizuia, mtu huyu panatarajiwa kwake atapata pawa, atapata nguvu ya kuyashinda maasi. Lakini kama mtu anafunga saumu, baada ya kufunga saumu hapati pawa ya kujizuia na maasi, maana yake anafunga, Ramadhani ikiisha anakiba cha mtu, saumu yake ile hamna kitu, kwa sababu lengo la saumu ni la'allakum tattaqun, ili mpate kupata nguvu na pawa yenye kujiepusha na maasi. Kwa hiyo yule ambaye yeye anatoa sadaka, anajenga misikiti, anakwenda kuhiji Maka, anakaa vizuri na wazazi wake, lakini mtu huyo hafungi, vyote hivyo ni bure, hamna kitu. Au yule ambaye yeye anafunga lakini haswali, haishi na wazee wake vizuri, hachukuani na majirani zake vizuri, anafanya ghushi katika biashara zake, saumu yake ni bure. Kwa hiyo uhakika na ukweli ni mtu afunge na aswali, ni mtu afunge na ajiepushe kukula nyama za watu, kuteta watu, ni mtu afunge asiingie tena msikitini akamwona mtu ndugu yake Muislamu kaanguka shilingi 5,000, akafika pale akaikanyaga akafunga swala. Maana kuna mwingine anaweza kuona shilingi 5,000 mwenzake kaidondosha, alafu na yeye yuko nyuma, akafika akaikanyaga pale akafunga swala, anakaa sasa, kasimama vile vile hatoki mpaka yule bwana afanye nini? Atoke msikitini. Na Ramadhani ikifika anafunga. Ile saumu yake mbona haikumuepusha na lile jambo la kuikanyaga 5,000? Kwa nini asiseme bwana, shilingi 5,000 yako hii imeangusha, chukua? Au akakaa nayo akamsubiri yule bwana akasali rakaa zake mbili, alipomaliza kutoa salamu akampelekea 5,000 yake akampa, alafu naye ndo akaendelea na swala. Akichelea kwamba labda mimi nikiendelea kuswali anaweza kuja mtu mwingine tofauti na mimi, 500 ile akaichukua akaenda nayo. Bora yeye aichukue 500 ile akaenda nayo mfukoni, amsubiri mwenye swala yule anaswali 500 yake ile, alafu baada ya hapo akampa 500 yake, alafu yeye akaswali. Kwa hiyo saumu, Mungu kutuletea saumu, lengo lake kubwa ni sisi tupate pawa katika mwaka mzima, miezi 12, sisi tusile nyama za watu, sisi tusizini, sisi tusiibe, sisi tusisengenye, sisi tusigombane, sisi tusile riba, sisi tusifanye dhulma. Ndiyo maana Mungu atuletea saumu. Saumu hii kiwe ni chombo cha kuwaosha umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ikatumika la'allakum tattaqun, sio kwa maana kwamba mtu afunge afu Ramadhani ikiisha anampigia simu kimada wake wa Singida, njoo bwana, Ramadhani imeisha. Huyu hamna kitu, huyu hamna kitu. Au yule ambaye sasa Ramadhani imekwisha anakwenda benki kuchukua mkopo wa benki. Mkopo wa benki ile riba yake ile, nyinyi mnafahamu, mtu kula riba ni sawa sawa na mtu kumwingilia mama yake tena katika Alkaaba. Yaani umvue mama yako nguo katika Alkaaba. Alkaaba ni kiumbe kitakatifu sana. Kila aliyezunguka katika Alkaaba, Alkaaba siku hiyo yaumul qiyama itakuwa na mnyororo. Baada ya kuwa na mnyororo, itataka iende na yenyewe katika uwanja wa kuhesabiwa watu. Mungu ataiambia njoo wewe Alkaaba, Alkaaba ile itakataa kwenda. Atasema mpaka niwaombee Mimi wale wote waliofanya tawafu katika Kaaba, ila wale ambao waliokuwa wanakula riba. Na mtu kula riba ni mtu ambaye kamchukua mama yake kampeleka katika Kaaba, kamvua nguo, kamuingilia. Unaonaje mtu mchukue mama yako muingize msikitini, umzini msikitini?